Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Konde Boy Mjeshi.
Yep.
Bwana, hii mbona ni story nyingine, alafu binafsi nilikuwa sija igundua.
Okay.
Unaambiwa bwana, hamna msanii wala star yoyote ambaye amemsupport Harmonize kwenye albamu yake.
Yeah, nimeona sana na watu wanadai kwamba ukiondoa wale wasanii wake wa Konde Gang, wakina Chibaba, yani wale wote ambao ni wanafamilia, hakuna msanii mwingine ambaye kaonekana ameposti albamu yake. Kama tunaweza kuona kina kama kwa Alikiba albamu yake wasanii waliokuwa wamewaita wale wote karibia wengi waliposti, lakini yeye hakuna aliyeposti ukiwatoa wale wasanii wake.
Hata analia hata Wolper.
Nani? Sasa wewe tena ndo ataposti kabisa Wolper ili iweje? Hawezi, yani wewe ndo hawezi kabisa. Yaani ongelea sasa walikuwa bado kwenye mahusiano, walikuwa bado walikuwa wameshaachana, lakini walikuwa bado na ushikaji fulani, alafu walikuwa bado yani walikuwa na kaushikaji fulani hivi, yani ka hivi, yani kwamba huyu ni mwamba nini, tushatoka sehemu tuna historia fulani, lakini sasa hivi ni mtu ambaye ana mahusiano yake na hakuwa serious kivyo.
Si mara ya kwanza alimsupport. Ah ah. Hata kipindi kile kuna mahusiano
Sasa hivi kipindi kile alikuwa na mtoto, alikuwa na wakina Mark, utasikia yuko na Yankila, utasikia yuko na Meja Kunta, utasikia. Lakini sasa hivi ana official mahusiano, ni mchumba wa mtu, ameshavisha pita ya uchumba. Kwa hiyo utaanza kwanza kuposti, watasema kama anajipendekeza. Na sidhani hiyo ni ngumu kwake kwa upande wake ukweli, kwa sababu ameshatokea mengi sana hapa, mengi mengi ambayo ameshatokea. Kwa hiyo wamemkazia. Huenda mimi sometimes sio kumkazia, ila ni kwa sababu ametambulisha albamu yake akiwa nje kwanza.
kishikaji labda.
Huenda akikuwa bongo bongo hapa lazima angeita baadhi ya watu nini ndio tuzinduze albamu yangu, vitu kama vile kama ilivyofanyika mwaka jana, kina Diva the Boss, wakina nani wa nani, watu wengi walikuwepo kwenye albamu yake. Kwa hiyo mwaka huu ule uzinduzi wa kishikaji akiwa kule Marekani, ndio maana inasababisha hata nguvu imekuwa ni chache kwa baadhi ya wasanii. Sio kwamba wote, sio kama eti wasanii tuseme kwamba hawampendi, sio kama eti hawampendi, wanamuelewa kwa sababu kuna wasanii
Kwani Harmonize ni mshikaji wa nani yani kwa waigizaji au mastaa wa wasanii?
na sio wasanii karibia wengi wengi tu yani, ukiwatoa watu wa WCB, washikaji wengi sana wakina wapo hapo yani ukianza kufikiria, lakini sasa ndio hivyo, hatujui ni nini hawaja support.
Wakina Young Minya wale.
Labda sometime pia inabidi sometime ile brother, samani brother saidie kushare, yani yule unamwambia mwanangu, albamu yangu nini imetoka, kwa hiyo nisaidie mwanangu post post huko nini. Sasa mtu kujipendekeza inakuwa sio ushikaji sometime.
Hapa huyu shabiki wa Wasafi anasema hivi, jamani, mmesanda kwamba hii albamu mpya Harmonize High School wasanii wenzake hata mmoja nje ya record label yake hawajamsupport hata Insta story. Shida itakuwa ni nini jamani?
Kama shida itakuwa ni nini, sehemu iko sehemu gani? Unajua mi nasema kwamba sometime pia yani mtu anaacha kwa sababu anahisi kama anajipendekeza kwamba mimi nifanye hiki ni post hiki wakati mtu hajaniambia, ni kama anajipendekeza. Kwa hiyo mshikaji akikwambia kwa mwanangu, wewe nisaidie mwanangu kushare basi mwanangu atapost mwanangu ma Insta mawapi, hivyo yani hapo kidogo nakuwa na ushikaji. Lakini mtu siwezi from nowhere mimi sawa nafahamu umetoa album yako lakini hujaniambia nikupostie alafu ni post kwenye page yangu, inakuwa sio ushikaji. Sometimes yeye mwenyewe anatakiwa aambie washikaji wampostie na sijione kwamba mimi bana nitatembea mwenyewe.
Huyasema kwamba kujikweza kumemzidi, alafu kitu kizuri kinasapotiwa jamani. Sasa mtu albamu nzima anamchamba mwanaume mwenzie, unafikiri watu wana huo muda wa kumsapoti? Mbona Kiba kaimba ngoma zake hajamdisi mtu na watu wamemsapoti?
Na Harmonize mwenyewe alimsupport Alikiba, lakini Alikiba kamute na aliposti maana yake, lakini Alikiba alimwambia kwamba aliulizwa, Harmonize pia ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuposti cover ya albamu yako, tukamwambia na appreciate sana.
Harmonize kweli anamsapoti Alikiba?
Akasema nashukuru kwa hilo. Nashukuru sana kwa hilo kama alifanya hivyo. Nashukuru sana. Kwa hiyo unaona ni mambo fulani kama vile na yeye si alikuwa ajui kama alisapotiwa.
Yeah, alikuwa hajafollow mtu.
Kwa hiyo alikuwa ajui hata wewe hata marafiki zake hata kumtagi mwanangu, kumwambia mwanangu Harmonize kafanya hiki.
Sasa kwamba kwani lazima jamani kila mtu afanye kwani lazima jamani kila mtu afanye maisha yake, kaimba hisia zake na hajamuomba mtu amsapoti. Atakaye posti aposti, asiyetaka kaushe, sio lazima, kwani mziki ni nini? Mziki ni hisia na mziki ni wa kidunia na sio kwaya.
Okay. Muziki ni hisia. Kwamba atakayetaka kumposti na posti, asiyetaka fresh, kwani mbaya nini? Hamna tatizo.
Yeah.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba masuala ya kusapoti mtu alafu baadaye yakawa kama yale ya Kiba sijakualika ya nini sasa?
Inakuwa sio ushikaji. Kama mtu akikuomba fresh, yani issue ni kumuomba, sababu hata yani watu sio kwamba kina Nandy sijapita kwenye page yake, Nandy si mshikaji wake.
Nandy mshikaji wake.
Kwa hiyo atakuwa wenzako amevunga sometimes ile tu, yani kwamba hujaniambia. Anasema hajaniambia tu, acha na mimi nivunge, acha nivunge nini vitu kama hivyo. Kwa kama mtu hajamwambia
Ila kweli mtu ameachia albamu yake unachukua unaanza kupost.
posti nini, na nimekwambia, je kama
Kwa sababu hujaambiwa hujafanyaje?
mtu ametarget mwenyewe anataka nione, yani sisi kama sisi tu, yani Konde Gang kama sisi tuone tunaweza, je tuna nguvu kiasi gani?
Yeah.
Alafu sitaki wasanii wengine wafanye kitu chochote ili baadaye aje apate kusema okay, kumbe sisi wenyewe tuna nguvu. Alafu nyewe unaanza kupost post.
Sasa kwamba Konde angepotea kimziki ndo wangemsapoti, lakini kama hivi anaendelea kama hivi anaendeleza mapambano, makasiriko lazima. Kwanza bora walivyokuwa kimya, maana mwenye mziki wake anamwaga burudani, na hivi kaimba Kiingereza hata waelewi, ndo maana hawajamposte.
Watu wanakuambia watu wa WCB hawajui Kiingereza. Kwa hiyo albamu ya Harmonize unaiona ni mbaya yani, kwa sababu wengi hawaelewi anachokiimba ni nini mwamba. Kwa hiyo wanasema kwamba albamu yenyewe mbaya, kumbe Kiingereza ndio kimekuwa changamoto kwao.
Sasa kwamba hivi Agodai Mabebe ndo Kiingereza gani jamani? Anasema kwa kweli hicho Kiingereza hata Waingereza wenyewe hawawezi kukielewa. Sema nini? Hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza kusapoti majungu.
Sasa mbona wimbo tu ni moja tu mle, si kama moja tu ule wimbo.
Moja tu.
Kwa sababu sasa kwani nyimbo zote zina majungu? Labda na teacher. Na teacher yenyewe pia sina majungu pia.
Sasa kwamba Godai Mabebe unasema wewe mwenyewe kwamba wewe mwenye makasiriko. Anasema sisi tunaojua Kiingereza hatusikii hivyo. Anasema kwa ushauri tu, makasiriko ukiona nakosea sana, anasema imba wewe unajua.
Okay. Kwamba yeye wewe unasikia Godai mabebe, unasikia wewe hivyo, lakini wale ambao wanajua Kiingereza wanasikia tofauti kabisa na unavyoelewa.
Sisi hatusikii. Sasa kwamba ni Kiingereza cha nchi gani jamani hicho mnachojua nyie peke yenu tu jamani? Anasema hicho Kiingereza cha shido shido shidoa. Anasema ila wasanii wa Tanzania wana roho mbaya sana, yaani wameshindwa kabisa kumsupport albamu ya Majungu da. Kwa sasa kwamba Majungu tena, mbona watu wanaendekeza makasiriko jamani? Anasema kwamba acheni makasiriko jamani, toweni za kwenu zisizokuwa na majungu uone. Anasema ni kushauri tu, wacha makasiriko, utaumwa corona.
Usichukie, usimchukie mtu. Support kila mtu.
Hatari bwana.